Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tuletee kapu la kuchagua maswali.
It's okay.
DJ.
Naomba uchague namba kutoka namba 1 mpaka 5. Just choose one. Swali.
I would choose question number 1.
Okay. And the language?
English, please.
Okay. The question number 1 says, what will you do if you win this Miss Kinondoni 2019?
Thank you. Good evening once again, ladies and gentlemen. Good evening, ladies and gentlemen, once again. My name is Flaviana Stephen Ole Michelle. I am 18 years old, number 1 contestant in Miss Kinondoni 2019. Respectively, I would like to answer this question as it follows. If I get a chance of winning Miss Kinondoni, first, I will first start by organizing a contest of educating people, especially my society, about beauty. Because most of people believe that beauty is a negativity. Beauty is not a negativity. It's a positivity and it's an opportunity. That's first. Secondly, I will use this chance to open my foundation that will support young girls with the beauty dreams. Thank you.
Hello, naomba kujua ungependa kujibu swali kwa lugha gani? Swahili? The mic is not working, sweetie.
Asante. Nitatumia lugha yangu ya taifa, Kiswahili.
Naomba uchague swali, chagua namba 1 ama mpaka namba 5.
Nitajibu swali la kwanza. Asante.
Swali la kwanza linasema, nini utafanya ukipata nafasi ya kuwa mshindi wa Miss Kinondoni mwaka huu wa 2019?
Asante kwa swali, nitalijibu kama ifuatavyo. Kama nikifanikiwa kushinda, nitawasaidia wakina mama wajane ili waweze kujikimu kiuchumi na pia ili waweze kusaidia familia zao na watoto wao kiuchumi na kuondoa umasikini. Hii itapunguza ongezeko kubwa la watoto yatima na watoto wa mitaani. Asante.
Hello, naomba kujua utatumia lugha gani na pia naomba kujua utajibu swali gani kutoka namba 1 mpaka namba 5, lakini naomba usitumie swali namba 1.
Kiswahili nitatumia na kujibu swali namba 2.
Swali namba 2 linasema, ukipata nafasi ya kutembelea sehemu moja duniani, utachagua kwenda wapi na kwa nini?
Asante kwa swali zuri. Nikipewa nafasi ya kuchagua sehemu moja ya kutembelea duniani, nitaitembelea Tanzania kwa sababu ni nchi yangu naipenda. Pia ni nchi ambayo ina vivutio vingi vya asili kama mbuga za wanyama, mlima Kilimanjaro na vinginevyo. Asante.
Hello, naomba kujua Jibu swali kwa lugha gani, na pia naomba ujibu, uchague swali lolote kuanzia namba 1 mpaka namba 5 kasoro namba 1 na namba 2.
English, please. I would love to answer question number 3.
Number 3. Okay, this question number 3 goes as, who is your role model and what has he or she inspired you in life?
Good evening, ladies and gentlemen. My role model is Oprah Winfrey. She's exactly who I want to be like in future, because she's a house power of a woman who has used her voice, power, money, and fame to help the less advantaged people worldwide. And also, it's like action carried out by one to illuminate the lives of many. And through her, I've seen the example that a woman can change the world. Thank you.
Hello, naomba kujua utajibu swali kwa kutumia lugha gani, na pia naomba ujibu maswali ambayo yamebakia na sio ambayo tayari yameshatumiwa.
Natumia lugha ya Kiswahili, lugha ya taifa tafadhali.
Swali namba ngapi?
Swali namba 4.
Okay, swali namba 4 linasema, tuambie kuhusu changamoto moja kubwa uliowahi kupitia na jinsi ulivyoweza kukabiliana nayo.
Asante kwa swali zuri. Habari za jioni mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena. Ningependa kujibu swali kama ifuatavyo. Changamoto ambayo nimepata katika maisha yangu ni kitendo cha mimi pamoja na familia yangu, mama yangu mzazi, tulipoondolewa katika familia, mimi pamoja mama na wadogo zangu na dada zangu, tulipofukuzwa na ndugu wa marehemu baba yangu. Baada tu ya kifo cha baba mzazi, walitunyang'anya mali zote pamoja na kutufukuza katika familia yetu, ikiwa bado nina umri mdogo, bado nina elimu ndogo. Hiyo ilinipa wakati mgumu, kwa sababu nilikuwa sina wa kunisomesha, sina wa kunisaidia kujiendeleza kimasomo. Na ili kukabili tatizo hilo, nilitumia njia hii ili kujiendeleza kimasomo yangu. Nilizunguka kwa ndugu, jamaa na marafiki wa karibu nikiomba msaada kwa ajili ya kujiendeleza masomo, ambapo ndipo walinisaidia na kufikia hapa nilipo. Asanteni.
This is Cappy Music. This is Cappy Music. This is Cappy Music.
Usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.